Hukumu ya shauri hilo namba 1883 la mwaka 2024 imesomwa na hakimu mkazi mkuu wa mahakama ya hakimu mkazi Mwanza, Mheshimiwa Eric Mare kwa zaidi ya saa moja. Akisoma maelezo ya hukumu hiyo pamoja na mambo mengine, Mheshimiwa Mare amesema mahakama hiyo ilipokea ushahidi wa mashahidi 11 pamoja na vielelezo kama ushahidi upande wa jamhuri. Mashahidi waliotoa ushahidi mahakamani hapo ni pamoja na binti aliyedaiwa kutendewa kosa hilo, ambapo katika shauri hilo alijulikana kwa majina ya TNN. Mama mzazi wa binti huyo, mfanyakazi wa kitengo cha TEHAMA katika eneo la Rockstemo, daktari wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mwanza Sekou Toure, pamoja na maafisa na askari wapelelezi wa jeshi la polisi. Amesema hukumu hiyo imetolewa kwa kuzingatia mambo matatu ya msingi, ambapo mosi, mahakama ilitaka kujua kama mtendwa jina la TNN anafahamiana na mshtakiwa Dr. Yahya Nawanda, jambo ambalo amesema mahakama ilijiridhisha kuwa ni kweli walikuwa wanafahamiana. Pili, ilikuwa ni kuthibitisha kama kweli huyo binti aliingiliwa kinyume na maumbile, ambapo hakimu kwa ushahidi aliokuwa ameupata mahakamani hapo anasema mahakama ilibaini ni kweli aliingiliwa na kitu chenye ncha butu kutokana na ushahidi uliotolewa na daktari wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mwanza Sekou Toure kueleza hivyo. Lakini tatu, ilikuwa ni kujiridhisha kuwa iwapo ni kweli mshtakiwa kama ndiye aliyetenda kosa hilo, jambo ambalo limeshindwa kuthibitishwa mahakamani hapo kutokana na ushahidi kutojitosheleza na kukinzana. Mheshimiwa Mare aliendelea kusema kuwa pamoja na kutolewa kwa ushahidi na vielelezo bado havikujitosheleza kuiridhisha mahakama kutokana na kuwepo kwa dosari kadhaa, ikiwemo kukinzana kwa ushahidi wa shahidi namba 1 ambaye ni mtendewa, kukinzana na mashahidi wengine ukiwemo ushahidi wa shahidi namba 2 ambaye ni mama yake mzazi, lakini pia kutowasilishwa mahakamani kwa kielelezo cha majibu ya kisayansi yani DNA kilichotumika kupima vinasaba vya binti huyo na Dr. Yahya Nawanda iwapo waliingiliana. Lakini pia binti huyo TNN kwenda kupima afya zaidi ya saa 19 tangu kutokea kwa tukio hilo, jambo ambalo limeipa shaka mahakama. Aidha, katika uwasilishwaji wa ushahidi pia shahidi namba 1 TNN alisema mshtakiwa alikuwa na gari nyeupe aina ya Crown yenye vioo vyeusi, gari lililotumika kufanyika kwa kosa hilo, ambapo kielelezo hicho pia kiliwasilishwa mahakamani hapo kilionyesha gari hiyo kuwa na rangi ya fedha na vioo vyeupe tofauti na maelezo ya shahidi namba 1. Mheshimiwa Eric Mare amesema pia ushahidi uliowasilishwa mahakamani hapo ni video za CCTV kamera zilizorekodiwa katika eneo la Rockstemo ambazo zilikuwa zimeondolewa sehemu ya matukio yaliyokuwa kwenye video hizo na kuonesha vipande vya binti TNN akiingia na kutoka, vivyo hivyo kwa Dr. Nawanda. Katika shauri hilo upande wa jamhuri uliwakilishwa na mawakili tofauti tofauti, huku upande wa utetezi ukiwakilishwa na mawakili wawili ambao ni Dr. Alex Mgongorwa pamoja na Constantine Mtaremwa waliomuongoza mshtakiwa katika utetezi wake mahakamani hapo. Dr. Yahya Nawanda alikamatwa na kufikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Mwanza kwa mara ya kwanza Julai 9 mwaka huu, akikabiliwa na shtaka la kumwingilia kinyume na maumbile bila ridhaa yake binti TNN, mwanafunzi wa chuo kikuu, na kusomewa shtaka hilo namba 1883 na mwaka 2024 alilodaiwa kulitenda Julai 2 mwaka huu katika eneo la Rockstemo mkoani Mwanza. Kosa analodaiwa kulitenda kinyume na kifungu cha 154 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16 marejeo ya mwaka 2022. Nje ya mahakama, mawakili upande wa utetezi wakiongozwa na wakili msomi Dr. Alex Mgongorwa walipata fursa ya kuzungumzia shauri hilo pamoja na mipango ya mteja wao iwapo atafungua shtaka la kudhalilishwa ama vinginevyo.
Sisi kwa upande wetu tunaona kwamba mahakama imetenda haki kwa kuwa mwenendo mzima wa shauri hili ulikuwa umetawaliwa sana na weledi wa hali ya juu. Tulikuwa tumeachana kabisa na kanuni za kiufundi ambazo vielelezo vyote ambavyo vilitakiwa kuingia katika mwenendo huu viliingia, kwa sababu tulikuwa tunajua kabisa kwamba dhana kubwa ya kisheria ni namna uchambuzi wa ushahidi na sio kanuni za kiufundi. Kwa hiyo pande zote mbili tulipewa wasaa wa kutosha. Upande wa mashtaka walipewa wasaa wa kutosha wa kuleta mashahidi wao na vielelezo vyao vyote. Utetezi hali kadhalika ilikuwa hivi. Kwa leo tulikuja kupokea uamuzi wa mahakama. Kwa hiyo imethibitika kwamba shauri hilo kwa mshtakiwa hana hatia yoyote na hivyo ameachiwa huru.
Ni takriban miezi 4 sasa shauri hili lilikuwa likisikilizwa katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Mwanza iliyopo katika kituo jumuishi cha utoaji haki kilichopo eneo la Buswelu hapa manispaa ya Ilemela. Na sasa maamuzi yamefikia mwisho. Ni shauri ama kesi ambayo ilikuwa ikivuta hisia za Watanzania hasa kutokana na aliyekuwa akikabiliwa na kesi hii kuwa kiongozi wa serikali kwa maana ya mkuu wa mkoa wa Simiyu kwa wakati huo kabla Mheshimiwa Rais hajatengua uteuzi wake. Kutoka hapa katika kituo jumuishi cha utoaji haki kilichopo hapa Buswelu manispaa ya Ilemela mkoani Mwanza, mimi ni Wellington Masele, ITV.